Mstari wake wa 12 sura yake ya 10 inasema, kwa pendo la undugu pendaneni nyinyi kwa nyinyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Amena. Amen. Upendo ni nini? Upendo ni tendo la kujitolea kwa dhati bila ubinafsi au kinyongo. Unapokuwa na upendo, yani utajitolea gisi ambavyo unavyojipenda, unavyopenda nafsi yako. Gisi unavyopenda nafsi yako isiangamie siku ya mwisho. Gisi unavyopenda nafsi yako, samani kidogo, ni kujitolea kwa dhati. Yaani gisi ambavyo unavyopenda Bwana akutendee, penda tuseme Bwana akutendea kujibu. Penda Bwana naye amjibu mwenzako. Kwa mfano kama hivi mtu anaumwa wala mtu anatamani kitu, kwa mfano ndoa, anatamani Bwana amtendee muujiza fulani. Gisi ambavyo unavyopenda Bwana akutendee, penda sana ule mwenzako pia atendewe lile jambo. Penda sana mwenzako aingie katika ndoa. Penda sana mwenzako ye mwingine afanyikiwe katika uchumi. Penda afanyikiwe katika masomo yake. Penda afanyikiwe katika kazi. Penda afanyikiwe katika eneo lolote. Yaani vile ambavyo unavyotamani wewe, penda pia mwenzako ye mwingine Bwana amtendee kwa kile ambacho anachokililia Bwana apate kumtendea. Pia tuseme ni pia upendo, yani ukikuwa na upendo kwa wengine, hautakuwa na ule moyo wa ubinafsi ndani yako. Ukiwa tu na moyo wa upendo, hautakuwa na yani hautakuwa tu, yani ule ubinafsi hautaonekana wala hautakuwa ndani yako. Na upendo sio tu kupenda wale watu ambao mko mnashiriki nao ibada. Upendo sio kupenda tu tuseme, yani wale wadada wa Yesu wenzako, watumishi ambao kwa nakusaidia katika huduma, hapana. Upendo pia ni yani hata ndugu zako, hata kama wana katika wokovu, yani wapende. Penda wengine waingie katika wokovu. Tusiwe na mioyo ya ubinafsi kwamba mie nimeshaokoka, wale ndio watenda dhambi, hapana. Penda sana ndugu zako nao pia wapate ile neema ya wokovu, kwa sababu haujui ni vingapi ambavyo Bwana alitia ndani yao. Haujui ni huduma gani ambayo Bwana alitia ndani yao. Yamkini kupitia ile huduma wengine wengi Bwana anaweza akawaokoa kupitia ile ndugu yako. Hivyo gisa ambavyo unavyoonyesha bidii, Bwana akutendee, Bwana akujibu, Bwana yani akuonekanie, akufungue katika vifungo, Bwana tuseme akuweke kuwa huru ili utende kazi yake, aachilie kibali. Penda pia ndugu zako nao pia wafanye nini? Wafunguliwe, wapewe kibali. Unaona, waje kutumika kazi ya Bwana, wapokee neema ya wokovu. Huo ndio upendo. Huku unapopenda Bwana akutendee, penda sana Bwana atendee ndugu zako. Penda sana Bwana pia awajibu, awape ile neema ya wokovu, awavushe gisa anavyokuvusha. Hiyo pia ni nini? Ni nani? Ni upendo. Upendo, yani tukiongelea upendo ni kitu ambacho kiko upana sana. Upendo inaelezea vingi sana. Yani ukiwa na upendo ndani yako, yani Mungu atakupenda tu. Unaona? Kwa sababu Mungu alitupenda sisi, Mungu anakupenda wewe, na ndio maana utakuta na kuepushana vingi, anakutendea vingi, yani Mungu akuchoki. Sasa pale ambapo unaona Mungu akuchoki, kwa nini wewe uchoke mwenzako? Kwa nini wewe uchoke ndugu zako? Kwa nini wewe usioneshe upendo kwa ndugu zako na Mungu kila siku anakuvumilia, anaonesha upendo, anaonesha upendo kwako? Pia tukija katika swala la nani, tukija katika swala la wenye, tuseme katika swala la upendo, unaweza ukawa umebarikiwa ndoa, lakini ule mwenzako tuseme hajaokoka, tuseme yamkini bado hajapata ile neema ya wokovu, unaolewa na mwanaume ambaye hajapata ile neema ya wokovu. Unaona? Usimchukie kwa sababu yeye ajali na vitu vya Mungu. Usimchukie kwa ajili yeye tuseme, yani hataki umshirikishe katika ile mambo ya Mungu, hapana. Mpende.
Penda sana kumwombea, penda sana kumshirikisha, hata kama utaonekana we ni kikwazo kwake. Penda sana kumshirikisha katika hayo. Penda sana, yani penda sana kumwombea, penda sana Bwana ampatie neema ya wokovu. Usiwe mtu wa kulaumu laumu kwamba Samie nimepokea hiki, Bwana amenipa hivi, Bwana amenipa Samia ambaye hakuokoka, Bwana amenipa sampagani. Hapana, yamkini Bwana amekupatia yule mwanaume yule kwa sababu ya nini? Kwa sababu kupitia maombi yako na kupitia ule moyo wa upendo utakao kwenda kuonesha, onesha ule upendo wa Mungu ambao Bwana alitia ndani yako le, yeye mwingine atapokea nini? Neema ya wokovu. Unaona, yamkini kupitia wewe ule upendo kwa kumwombea, kwa kujitolea, unaona, kwa kumshirikisha, hata kama tuseme anaona unamuuzi, lakini pale unapojitolea, yani unampenda, hapo hivyo pia utakuwa unafanya nini? Unaonesha nini? Moyo wa upendo. Yesu alitupenda na ndio maana alitufilia. Yesu alitupenda na ndio maana alikuja hapa duniani. Alikuja hapa duniani kutuokoa na kutukomboa. Hivyo tuwe watu wa kupendana, tusiwe watu tu wa kupenda wale watu ambao tuko nao na ushirika kwa pamoja, hata wale ambao hatuna nao na ushirika kwa pamoja pia inabidi tuwapende. Kwa sababu ya nini? Kupitia ule upendo ule ambao kuna waonesha, ule upendo ule ambao uko una nani, uko unautoa kwa ule, inaweza, yani kupitia tu ule upendo ule wanaweza kapokea pia neema ya wokovu. Kwa sababu ni watu, huyu dada ako na upendo, huyu dada ni mnyenyekevu, ni mtulivu, huyu dada ana upendo kabisa. Yani ile matendo yako ile, yani kuina mtambulisha Yesu ndani yako, ile matunda ile, yani matendo yako yanamtambulisha Yesu. Yani watu wanamuona Yesu kupitia yale matendo yako, ule upendo ule unajitolea, hata kama ni wapagani, hata kama wamjui Mungu, lakini unavyojitolea, tuseme unajinyenyekeza, unawajali, unawaombea, unaona, unawaombea ni unajitolea kabisa. Yani pia hiyo inaweza ikatuma wakapokea neema ya wokovu. Wakapokea nini? Neema ya wokovu. Hivyo tuwe pia na mioyo ya upendo, hata kama Bwana akikubariki watoto. Hapo hivyo pia tunabidi tuoneshe upendo kwa watoto wetu. Kuna wengine wazazi wakishazaa, wanapendaka hiyo tu ndo washughulike na mambo ya Mungu. Utakuta wanawapatia watoto wao matableti huko, wanapatia masimu, unakuta kabisa anamfukuza mtoto kabisa hiyo kwa endelee ashughulike na mambo ya ibada. Unanisumbua, usije kunisumbua. Anampeleka kunani kuma TV huko, aende kuangalia makatuni, aende kucheza michezo. Unakuta mzazi kabisa ako busy na mambo ya ibada, lakini unakuta watoto wake ndo wanapotea kabisa. Tukija kuangalia kabisa katika swala ya upendo, unaweza kuwa na upendo kwa watoto wako, unaweza kuonesha upendo, kuwajali, kuwanunulia vitu katika maeneo yote ile kama mzazi, lakini usiposhirikisha pia katika ibada ile wengine wapokee neno la Mungu, wapokee ile neema ya wokovu. Unaona, kwa sababu kwa vile ambavyo walikuwa wanatenda, kuangalia makatuni, kuangalia mambo isiyo stahili, pia ni kama vile wengine huku unaweka nani moto wa hukumu juu yao vile. Unaona, hiyo pia ni kama vile hakuna upendo. Ijapokuwa kuna upendo, lakini pia hakuna upendo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mzazi anaokoa nafsi yake mwenyewe, lakini nafsi ya watoto yake anaipoteza. Hapo pia wazazi inabidi tuwe na upendo kwa watoto. Mzazi inabidi aoneshe upendo kwa mtoto wake. Mshirikishe mtoto wako katika ibada. Muite pale unaposali, muongoze, mwambie namna gani, mfundishe namna gani ya kuomba, muongoze hata sala Baba Yetu. Nakumbuka kipindi ambacho tungali wadogo, tulikuwa sana tunaongoza hii sala Baba Yetu. Hata kama sikuwa najua kuomba, lakini utakuta tu ninakuwa ninafundisha omba tu Baba Yetu uliye mbinguni alafu ulale. Ningali katoto kadogo hivyo, tunaongoza sala Baba Yetu, sala Baba Yetu, sala Baba Yetu. Yaani vile inamaanisha nini? Tulikuwa pia tunabebwa katika ile maombi, tunashirikishwa, yani tuseme, yani ule upendo wa mzazi mwingine anatamani umjue Mungu, anatamani, yani tuseme vile ambavyo alikuwa anajitolea, gisa ambavyo alikuwa anajituma, ule upendo ambao yani Mungu alikuwa anamuonesha, anatamani watoto wake nao pia waje kumtumikia Mungu, waje kujitolea kwa Mungu. Unaona, huo ndo nini upendo. Utakuta wazazi wengi hivyo vitu wanakosa. Kweli wanaonesha upendo, wanawapatia watoto kila kitu chote, lakini kuwashirikisha kwa mambo ya ibada wanashindwa. Unaona hapo ni sawasawa vile na kupoteza tu nafsi ya mtoto wako, na kati nafsi yako wewe mwenyewe unaiokoa. Hiyo pia Sio moyo wa upendo. Hivyo Mungu atusaidie sana na atuwezeshe sana sana tena sana katika hiyo eneo. Mwenyezi Mungu aturehemu. Pia unapoonesha moyo wa upendo, yani unapokuwa na ule moyo wa upendo ule, hautakuwa na moyo wa ubinafsi, hautakuwa na ule moyo wa kujipenda, yani ule moyo wa kupenda penda wewe tu ufanyikiwe, hapana. Utajikuta unakuwa na muda mingi wa kuombea wengine, utajikuta unakuwa na muda mingi wa kujitolea juu ya wengine, utajikuta tu yani unapenda penda wengine wafanyikiwe tu, utapenda penda tu wengine wafanyikiwe, utapenda huyu awe na hiki, yani kile ambacho Bwana anakubariki utapenda pia mwenzako awe nacho. Utapenda mwenzako ndo abarikiwe kwanza, yani Bwana anze naye. Yani mambo yako itakuwa Bwana anza kwanza naye, alafu anza, alafu nani na mimi. Yani utapenda penda Bwana anze na mwenzako tu, anze na mwenzako tu. Lakini utakuta wengine kabisa, yani hiyo mioyo Bwana utakuta na maombi yao tu, Bwana nibariki hichi, Bwana nibariki hichi, Bwana nibariki hichi. Lakini ujue mwenzako ameomba muda gani, amechukua miaka mingapi ako anaombea lile jambo ili Bwana amtendee. Unaona? Yamkini anaomba Mungu ambariki mtoto. Yamkini ameomba muda mrefu sana Bwana ambariki mtoto, lakini utakuta yamkini hajapata ile nani ya kupata mtoto. Alafu huku unakuta unaanza kuja kujiombea maombi yako wewe mwenyewe. Bwana nibariki hichi, Bwana nibariki hichi. Bwana ataona uko nani? Uko binafsi, naona ule moyo wa upendo. Kwa sababu ya nini? Mwenzako ameshaomba muda mrefu sana. Kupitia maombi yako yamkini Bwana angemfanyia ule mwenzako kwa wepesi, Bwana angemjibu. Na pale ambapo Bwana anapomjibu mwenzako, utakuta na wewe pia atakujibu tu, ataanza kwanza na wewe. Ni kama vile mgonjwa, unapoumwa, ukianza kuombea wagonjwa wenzako, Bwana atakuponya wewe kwanza. Kwa sababu ya nini? Upate zile nguvu za kuanza kufanya nini? Kuombea wengine. Lakini unaposema eti Bwana anze na wewe kwanza, Bwana ataanza kwanza na wale, alafu atakuja kukuponya wewe. Kwa sababu ya nini? Ulionyesha ule ubinafsi ndani yako. Hivyo Mungu atuwezeshe sana na atusaidie sana katika hiyo eneo, atupe mioyo ya upendo. Na pia mtu ambaye ana moyo wa upendo ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye anajali sana wengine, ni mtu ambaye anathamini sana wengine. Utajikuta tu na ule nyenyekevu ndani yako, yani unapenda kujitolea juu ya watu wengine, unapenda kusaidia wengine, yani unapenda, yani unatamani tuseme, yani unatamani sana, yani unatamani watu wapokee neema ya wokovu, utatamani yani Bwana atendee wengine. Yani ukiwa na upendo ndugu zangu, yani kitu kizuri sana. Tukiwa na mioyo ya upendo. Yani upendo, kitu upendo tunahitaji sana katika maisha yetu. Juu tukiangalia dunia ya sasa ni kwa sababu tunakosa upendo, na ndio maana utakuta mauaji yako mingi kwa sababu tunakosa upendo. Na ndio maana utakuta hata kama utakuta mwenzako akona kakosa, yani kabisa unaona huyu mtu atembee katika njia nzuri kabisa, yani ameziacha njia za Bwana, lakini kule kwa kukosa upendo kule utashindwa hata kumuonya mwenzako, utashindwa hata kumwambililia mwenzako kwamba yani kumuweka katika njia si iliyo sahihi, kumwambia fulani ona 1 2 3 viko hivi na hivi hivi na hivi, unaona hapa hivi umenani kidogo inabidi hivi na hivi, unaona, na atashukuru. Yamkini vile ajijui. Kuna wengine watu wanafanya vitu na wajijui kama ni dhambi, lakini pale utakapomwendea kwa upole, utakapomwendea kwa upendo, unamwambia 1 2 3 hivi na hivi, na utakuta kabisa anakuwa anatembea katika njia za Bwana tena. Lakini utakuta wadada wengi, wadada wa Yesu wengi hizi siku, hata kama mwone mwenzake ana makosa atamuacha tu. Ameanguka huyo, ndo hivyo tu. Huyo ana tena wa Mungu. Unakuta pahali ya kumuonya kwa upendo, ya kumwendea kwa upendo, wa kumwombea, utakuta tena anakuwa wanamkosoa, wanakuwa wanamsema vibaya, wanakuwa wana nani, yani wanakuwa wanatoa maneno ambayo tena itenda kumvunja moyo. Unaona? Na utakuta tena, na tena tuseme moyo wa upendo tena ni pale ambapo unapokoseana na mwenzako. Unapokoseana na mwenzako, inabidi umwende yule mwenzako. Unaona? Mwende mwenzako, tengenezeni nyinyi kwa nyinyi tu, unaona? Bila kushirikisha nani wala bila, yani hata kama ni katatizo kadogo tu, mwende mwenzako tu, tengeneza na mwenzako tu, unaona? Ungamene nyinyi kwa nyinyi. Hivyo tengenezeni, tuoneshe ule moyo wa upendo. Kuna wengine kabisa Wanaweza kakoseana, wanaweza kakuwa kabisa ndani ya Kristo. Unakuta yamkini kulitokana nani, yamkini kuna jambo ambalo limepitikana, yamkini kuna jambo ambalo limetokea. Lakini kule kushinda kule kumwendea mwenzako kule kwamba fulani mimi nimekosea 1 2 3, fulani ni hivi na hivi. Yaani unakosa ule moyo upendo wa kumwendea mwenzako kule tie mpaka yake kunaomba msamaha tu. Yaani mimi sijamkosea, ni yeye yeye tu. Yaani yeye ndo amenikosea, yeye ndo amefanya makosa. Hiyo pia sio moyo wa upendo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu unapokuwa na upendo ndani yako utajishusha tu, hata kama ni wewe uliyekosea, utajishusha tu. Yaani tuwe ni ile mioyo ya kujishusha, ya kunyenyekea. Mwende tu mwenzako, mwambie kweli nimekukosea, ninaomba unisamehe. Unaona, ninaomba unisamehe. Na unapojishusha moyo wake mwenyewe mwili utaanza kumhukumu. Yaani yeye mwenyewe ataanza kuhukumiwa tu. Unapojishusha tu, unapomwendea akusamehe, moyo wake Bwana atakuwa na mhukumu ndani yake. Utakuta mwingine naye atashuka na mtatengeneza, mtakuwa sawa tu. Huo pia ni moyo wa upendo. Unapoona mwenzako kabisa yani hayuko vizuri, yani tuseme anakuwa anaenda kinyume na nani, mwendee tu, muonye kwa upendo, wala usimuonye kwa ukali. Usimwendee sasa we ni mtenda dhambi, yani weye Mungu amekuacha kabisa na tena na weye, yani weye subiria tu moto wa jehanamu. Hapana, huo sio moyo wa upendo. Kwa maana cha kwanza haja kufuru Roho Mtakatifu, cha pili yamkini ajijui kama ajijui kama yale ambayo alikuwa anayatenda ni nini, ni dhambi. Hivyo unaweza tu kamwendea kwa moyo wa upendo, mwambie fulani 1 2 3, inabidi hapa ufanye hivi, ukerebishe hapa hivi na hivi, kwa sababu unakuelekea yamkini kunaweza, sio yamkini, unakuelekea ni kubaya. Unaona? Sema utakuta tu unapomwendea kwa upendo, kwa moyo wa upendo na wa upole, kweli atakusikiliza. Lakini pia pale unapomwendea mwenzako kwa ukali, pale unapomwendea mwenzako kwa kujiinua, tuseme yani wewe ndo wewe tu, wewe ndo unajua kuonya, wewe ndo unajua kuongea, wewe ndo unajua, utakuta ule mwenzako pia naye, yani hata kama alikuwa mtu wa kupokea kile ambacho yani tuseme ile maonyo ile wala ile neno lile ambalo ulikuwa penda uende kumnani, yamkini lende kumjenga, utakuta pia atalipokea vibaya. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu cha kwanza gisa ambavyo ulivyomwendea, au kumwendea kwa upendo, au kumwendea kwa upole, au kumwendea kwa unyenyekevu, utajikuta naye kule mkini anakutana na zake stress, anakutana na yake mawazo, utakuta kwa mkini tayari mawazo yake ameshamhubiri vitu vingi, utakuta sasa tayari ndio tenda kuwa.